Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu, na leo naomba nikukumbushe jambo moja ambalo linaweza kufanyika kwa baraka sana juu ya maisha ya kwako, kwa wewe mtu unayenisikiliza. Na naomba niongee kuhusu jambo moja. Ukitaka kutumiwa na Mungu au upate nguvu nyingi sana za rohoni, inatakiwa uzijue njia za Mungu. Usipoweza kuzijua njia za Mungu, Mungu hawezi kukutumia kwa viwango vikubwa. Mungu anakutumia kutokana na kiwango chako ambacho unacho. Yaani, tafuta uelewa mzuri zaidi kuhusu Mungu kwa ajili ya matendo makuu, hayo matendo makuu ambayo unayaona aidha mtu yote anayafanya au mtu yote anaomba inatokea kitu fulani. Cha kwanza unatakiwa na wewe uamini. Ukisha appreciate hicho kitu, anza kukifanyia mazoezi mara kwa mara na ukiamini kwamba kinawezekana. Hapo ndipo Mungu anakuja kwa wale watu wanaoamini kwamba yupo, na Mungu huwa anakuja na anawatumia kwa ishara na maajabu. Watu wote wanaotumiwa na Mungu huwa wanayasema mambo ambayo kwa akili ya kawaida huwa inakataa, lakini wanaamini kwamba Mungu ndiye anayeweza kufanya. Kumbe ili uweze kwenda akili yako inapoishia, mshirikishe Mungu. Usimshirikishe Mungu kwenye mambo ambayo ya kawaida, mshirikishe Mungu katika mambo akili yako inapoishia, ndipo Mungu anapojulikana na Mungu anapofanya, na Mungu akubariki sana. Amen.